Dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Akatoka kwa Farao na kumwomba Bwana. Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza. Haleluya! Kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao, mmeuona huo tengo tena? Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Sijui kama mnagundua vitu hapa. Anyway, nitakusaidia dakika chache zijazo. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Haleluya! Kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Musa akasema, umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena. Haleluya jamani, haleluya. Hapa pana mapigo mawili. Mapigo mangapi? Mawili. Na yote haya Farao hajakubali kuwapa ruhusa Israeli waende. Naomba unipe usikivu wa kutosha ili ninapohitimisha somo hili uwe umebeba pakeji nzuri ya uelewa wa mada hizi za Kutoka. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kumwambia Musa ya kwamba anachokifanya, anachoenda kukifanya, anahitaji kikasimuliwe kwa watoto wa kina Musa. Bwana asifiwe. Kwa wajukuu wao, na ijulikane kabisa ya kwamba yeye ndiye nani? Bwana. Lakini wakati anashughulika na Misri na Israeli, Na wote na jamii ya ulimwengu, tamanio lake na ijulikane, yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Bwana akamwambia Musa, unapoenda kwa Farao, jambo moja najua hataweza kuwaruhusu, maana nimeufanya moyo wake kuwa mgumu, ukuwa mzito. Bwana asifiwe. Nianze na hiyo, nianze na hiyo. Bwana kuufanya moyo wa Farao kuwa mzito, kuwa mgumu, haikuwa lazima kwa Farao kuwanyima ruhusa Israeli wasiende kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mwenyezi Mungu alikuwa amemwachia uhuru wa kuchagua, kukubali kuisikiliza sauti ya Mungu ama kukataa kuisikiliza. Sasa iko hivi, ili unielewe vizuri. Wengi tunafahamu kile kisa cha Yona, Yona wa Biblia. Mnakumbuka? Mwenyezi Mungu alimtuma Yona aende wapi? Ninawi. Akawaambie watu wa Ninawi ya kwamba uovu wenu umemfikia Mwenyezi Mungu, na amenituma niwaambie baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Haleluya. Yona akala winga, badala ya kwenda kupeleka huo ujumbe, akala winga akatorokea aende wapi? Tarshishi. Tuko pamoja? Akala winga atorokee wapi? Tarshishi. Hivi alifika? Alifika? Akiwa kwenye ile melikebu, dhoruba kali, hali ikawa ngumu, hata wale wataalamu wa manahodha wale wa ile melikebu wakahangaika na kuhangaika, hata wakaanza kupunguza mizigo, labda itasalimika, bado haikufua dafu. Nini? Wakiangaliana wanasema tulikuwa na abiria mwingine hapa, yuko wapi? Jamaa kumbe yuko huko chini, ameuchapa usingizi. Wakaenda kumshitua, vipi wewe? Wewe ni mtu wa wapi? Akasema mimi ni Mwebrania. Mwebrania eh? Vipi? Mimi ni Mwebrania, ninamcha Mungu wa wapi? Muumbaji wa mbingu na nchi. Alipotaja bahari na bahari wakaogopa. Sema Mungu wa huyu jamaa ndiyo wa bahari pia, na ndio tumo humu na hali ndio hii. Akamwambia sasa sikilizeni, najua shida yote inawapata kweli sababu yangu. Jambo moja tu, nitupeni huku, nitupeni. Wakabishana sana, wakasema hii hatia yote unataka kututia sisi bure, kwa nini? Anasema nitupeni, mtakuwa salama, nitupeni humu, nitupeni. Yona alikuwa katika hatua ya mwisho ya kukata tamaa, hayuko tayari kwenda Ninawi. Ni aheri afanye nini? Afe, atupwe tu afe. Alipotupwa baharini, Mungu ameandaa samaki mkubwa namna hii, akammeza. Haleluya! Alipomeza akashuka naye mpaka vilindini. Na ili ujue Mungu kweli ni Mungu aliye na mamlaka hata katika bahari na viumbe vyote, ya kwamba yeye ndiye muumbaji wa hivyo, akasimamisha umeng'enywaji wa chakula wa yule samaki. Siku ya kwanza Siku ya pili, Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, mawimbi, hali ya mule tumboni, chini kabisa kwenye vilindi vya maji, Yona akafika mahali anatambua kukosea, ni kama anaungama, anamwambia Mungu, ikiwa utasikia kuomba kwangu mzee, mimi niko tayari sasa kwenda wapi? Nitaenda huko. Biblia inasema ukisoma ile sura ya pili pale ule mstari wa mwisho, Bwana akasema na samaki. Lile samaki akaliambia, samaki ye samaki. Li samaki likaitika, ndiyo mzee, maelekezo. Linaomba maelekezo kwa Mungu sasa. Bwana asifiwe. Si Biblia inasema Bwana akasema na nani? Huwezi ukasema na samaki kama hujaiumba. Bwana asifiwe. Bwana akasema nayo, samaki nayo ikasikia, nipe maelekezo. Akapewa maelekezo, una mtu wangu humo na yuko tayari kwenda Ninawi, msafirishe sasa mpaka kwenye pwani ya karibu kabisa na Ninawi. Samaki alitoka kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapo. Unadhani kwa nini Mungu kwanza aandae samaki ameze Yona, astopishe umeng'enywaji wa chakula wa yule samaki tumboni kule mwa samaki siku tatu? Unadhani Yona mpaka anatubu? Kwa nini Yona huyo huyo tena ndiye anapaswa kwenda wapi? Ninawi. Ngoja nikwambie hiki kitu. Mwenyezi Mungu alikuwa na manabii wengi. Kwa nini hata hakumtuma nani huyu? Hata tu Yeremia alikuwa ni nabii wake. Yeremia alikuwa ni nabii ambaye anasemwa alikuwa ni wa kulialia. Si mnanielewa? Na angelimtuma Yeremia ya kwamba Yeremia, Ninawi, Yeremia angelienda kwa kukimbia kabisa hivi. Si mnanielewa? Na angelienda akawaambia mara moja. Ilitakiwa mtu kama Yona atumwe ili utukufu wa Mungu na uonekane na ijulikane kuna Mungu katika Israeli. Haleluya. Punga mkono sasa kama unanielewa. Kwa hiyo kwa uelewa wa Mungu na Yona ya kwamba huyu nikimtuma ataenda huko baharini, watajua mimi ndiye ninayetawala. Haleluya. Kwa viumbe ninatawala. Bwana asifiwe. Na huyu samaki alikuja akamtapika pwani. Waliokuwa pwani walitekewa. Wanaona nini hicho kinachokuja? Samaki anakuja kwa kasi hata. Watu wanasema maji haya yanachana hivi, kuna nini? Kuna nini? Wanakuja kushtuka hivi, samaki kubwa pwani pale, anayetapikwa mtu mzima. Ni kama anainuka tu hivi na kamkoba kake ka kiinjilisti anafutafuta hivi. Wanasema wakati bado wanashangaa, mwanamume anaanza kusema Ninawi, Ninawi, ninao ujumbe kwa ajili yenu. Mwenyezi Mungu ameona jinsi uovu wenu ulivyokuwa mwingi, na amenituma kuwaonya ya kwamba baada ya siku 40 ninao robo tatu ya mji ujumbe waliupata. Hata huwa anasema huenda hata wale waliokuwa pwani walioona jamaa ametapikwa amekuja kwa usafiri wa samaki, alafu ujumbe anaotoa ndio huo, huenda walisaidia na wao kuambia jamaa, hivi mnajua huyo jamaa anayehubiri huyo anayetoa hilo tangazo amekuja na usafiri gani? Habari zikafika mpaka Ikulu, mfalme akatangaza mji wote wafanye nini? Haleluya. Hapa alihitajika Farao mwenye moyo mgumu ili utukufu wa Bwana uonekane. Haleluya, haleluya. Lakini haikuwa lazima Farao. Farao hata alipofanywa kuwa na moyo mzito mgumu, Alafu akasema tu jamani, jamani, nendeni. Bwana asifiwe. Au akafanya tofauti, bado Mungu kwa namna nyingine, jamii ingelifika mahali ielewe yeye ndiye Bwana na anayetawala. Haleluya. Sasa sikiliza, nimetamani niweke hiyo vizuri ili twende pamoja. Sasa sikiliza, Musa anakwenda kwa Farao, anamwambia Bwana, tupe ruhusa twende tukampe Mungu ibada. Haleluya. Jamani, sasa mtakwenda na kina nani? Mtakwenda na kina nani? Ambiwa Bwana, tutakwenda na vijana wetu, wana wetu, binti zetu, wazee wetu, kondoo zetu, nini tena, ng'ombe zetu, maana inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. La hufanyi hivyo, nzige. Jamani, Bwana atafanya nini? Ataleta nzige ambao hawajawahi kuwepo na hawatakuwepo. Sisi ambao tukubahatika kuwaona hatutawaona nzige wa hivyo maisha. Nzige wabaya mno. Anasema wataifunika nchi. Nchi, wataifunika nchi. Yaani hii ardhi huwa kama hapa hatuoni mchanga, ni nzige, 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 nzige. Kona zote, Misri yote nzige, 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 pote nzige, nzige, nzige kwenye miti nzige. Na anasema hawa nzige watashambulia hata vile vimimea vichache vilivyoachwa na lile pigo la mvua ya mawe, watavila vimimea vyote hata vyote vimekwisha. Farao akafika mahali akasema, ni kama haelewi. Wakuu wa nchi, wafalme, maraisi, wana watu wanaitwa wasaidizi. Hata rais wetu ana wasaidizi wake. Kuna wasaidizi wa wafalme. Wale wasaidizi wa Farao, kwa kuangalia mambo yanavyokwenda, wakafika mahali wakasema, sasa mzee, fika mahali ili jambo uelewe. Hivi uelewi kwamba nchi yetu hii ya Misri imeharibika tena kwa viwango vya juu? Mifugo wote wamekufa, ndio mimea yote mashambani imeharibiwa, ndio saa hizi tena nzige wanakuja kula hata tule tudogodogo tulichokuwa tumeachwa tunakuja kuliwa, ndio bado hata mifugo yote imekwenda, hali ni mbaya. Wengine bado walikuwa na majipu, ndio hata kama yameondolewa. Nchi imeharibika mzee, fika mahali ruhusu hawa watu waende. Bwana asifiwe. Wasaidizi wa nani? Wa Farao. Wao wakaelewa somo, wakasema tumshauri mzee. Mzee aliposhauriwa akasema, sasa waiteni basi, waiteni Musa na nani na Haruni, kawaite, kawaite. Wakaletwa mbele zake Musa na nani na Haruni. Walipoletwa mbele zake Musa na Haruni, mzee akawaambia hivi, nimekubali. Haleluya. Nendeni sasa ninyi watu wazima na mifugo yenu, ila watoto wafanye nini? Wabaki. Niliwaambia Mwenyezi Mungu kila pigo alilokuwa akilipiga lilikuwa kimkakati, kuvunjavunja nguvu za miungu wa Kimisri, lakini pia Farao kila majibu aliyokuwa akiwajibu Musa na Harun na yeye yalikuwa yako kimkakati. Sijui kama tuko pamoja. Farao anamwambia Musa, sasa nimeelewa bwana, basi na hata washauri wangu wasaidizi wangu wameniambia ni waruhusu, nendeni jamani, ila watoto ndio muache, maana hata hivyo huko nyikani huko pana uovu mwingi, watoto watateseka. Waacheni watoto, nendeni nyinyi watu wazima. Mmeelewa kitu? Mmeelewa kitu? Bado. Ngoja niwaambie. Farao hapa anachokifanya si kwamba ameelewa, si kwamba sasa amekubali kuisikiliza sauti ya Mungu, lakini yeye anafanya kinyume na Mungu na anataka Mungu akubaliane na yeye anavyotaka. Agizo la Mungu akiwaelekeza Musa na Haruni ni watu wote na vitu vyao vyote waende wakamtumikie. Farao anasema acheni sasa watoto. Acheni nini? Watoto, nyie nendeni watu wazima. Ngoja niwaambie wapendwa. Ngoja niwaambie. Hii ndiyo changamoto kubwa tulio nayo hata sisi leo kanisani. Hii ndiyo changamoto kubwa tulio nayo hata sisi leo wapi? Kanisani. Farao akisema watoto waachwe, watu wazima ndio waende, alikuwa anamaanisha hivi: kwa vyovyote vile watoto wanapokwenda na hawa wazazi wao kwenda kumpa ibada huyu Mungu wa mbinguni ambaye kwa kweli ndiye anastahili kuabudiwa, hawa ambao wamezaliwa huku Misri, hawa ambao wanaendelea kukua wakiwa huku Misri, hawajawahi kuhusikana na ibada za huyo Mungu hata siku moja. Ukweli ni kwamba wakienda huko wakaona, wakafanya hizo ibada, ukweli ni huu, hawata tena rejea kuja kufanya ibada na kuendelea kuvutwa katika mivuto ya ibada ya miungu ya Kimisri. Badala yake watamfuata huyo Mungu wa hawa ambao wanataka kwenda kumpa ibada. Sasa hiki kizazi cha hawa watoto hawa wazima, kwa sababu wameng'ang'ana sana, waende sawa, watoto niachiwe, niachieni watoto, nendeni ninyi watu wazima. Si unaelewa kidogo? Unaelewa kidogo? Watu wazima nyie nendeni, ila watoto niachieni. Na ndio nataka nikusogelee karibu, mshiriki mwenzangu. Utaona hata sisi kanisani leo jinsi shetani anavyotekeleza hili. Musa alikataa. Anachokifanya Farao hapa, alikuwa akifanya compromisation ya kwamba hamna shida, nendeni watu wazima, niachieni watoto. Ni kweli mlikuwa mnataka uende na vitu vyenu vyote, nendeni na mifugo, nendeni watu wazima, watoto niachieni. Musa anasema no, tunakwenda na watoto wetu. Watoto wako hawako kwenye kambi la watoto, umewaacha wewe, umekubali wabaki. Si unanielewa? Si unanielewa? Nikiongea na wewe hapa, wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, watoto wako umekubali kabisa ulelewe watoto wako na house girl na house boy, na wewe uko busy. Farao anasema niachie watoto, nyie nendeni, nendeni tu.
Nendeni makambi, watoto niachie. Nendeni makambi, nendeni Sabato, nendeni, nendeni, watoto niachie. Njoo kanisani, kuta wazee wa kanisa wamekaa, huwa kuna tu ofisi tu wazee, si mnafahamu? Wanaweka mipango mbalimbali. Aje mkuu wa idara ya watoto, jamani, sasa wazee, si mmesikia semina ile ya watoto, lakini pia tuna mipango fulani, tunataka watoto wetu twende tukajifunze nao, sijui twende labda pikiniki sehemu, kutakuwa na mafundisho ya hivi na nini. We sasa fanya hivi, hebu tutalifuatilia baadaye hilo jambo, hebu tuache kwanza kidogo. Sasa nimerudi tena. Bwana, mambo ya watoto haya baadaye, tuna mikakati mizito. We mwenyewe unaona tuna ujenzi, we mwenyewe unaona tunataka tupige fensi hapa, tunataka tufanye kitu fulani. Wazee, haya mambo nadhani tutayafanyia kazi baadaye. Ya watoto wapi tunawaacha nyuma. Kama matokeo yake, ngoja niwaambie, niliwapa hapa mfano wa Musa na mama yake Yokebedi. Mnakumbuka? Yule mama alimuathiri Musa alipopatiwa tu ile nafasi ya kumlea Musa mara ya pili, akiwa anamuosha anamwambia Musa, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania, mimi ndiye mama yako mzazi. Huyu dada huyu alikuja tu kule na ni hivi na hivi, akakupenda, tukaweka mpango na Miriam. Miriam akauliza mama, nikuletea mtu wa kukunyonyeshea? Kuna Mwisraeli mmoja hapo Mwebrania amefiwa mtoto wake muda sio mrefu na maziwa bado yako ndani, ana maziwa, nikuletea kunyonyeshee. Sawa. Miriam akaenda akaleta mama halisi wa Musa na mama Yokebedi, akaja akaanza kumnyonyesha yule mtoto huku akilipwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu mwenye akili zenye akili, kwa muda wa miaka 12 alizopewa fursa ya kumlea Musa, kumuogesha, kumcheza naye, kumpeleka maeneo mbalimbali na hivi, na hatimaye Musa akakua hata alipofikisha miaka 40. Biblia inasema Musa akakataa kuwa mwana wa binti Farao. Ndani Musa akawa ni Mwebrania, nje Misri, mavazi kama Misri, ila ndani jamaa Mwebrania kabisa. Ni matokeo gani? Mama kwa muda wa miaka 12 ameweka mbegu ambayo imebadilisha kabisa, ndani panasoma Mwebrania. Bwana asifiwe. Ndio siku moja utamwona anatoka nje anakuta Waisraeli wanaonewa hapo, akakamata Mmisri mmoja akamnyonga hapo akamzika. Siku nyingine anataka tena kumnyosha mwingine, tumeshakuelewa wewe, ushafanya na juzi ulimfanyia mtu mwingine. Akakimbia Musa, akakimbilia Midian. Bwana asifiwe. Nini nachotaka nikuonyeshe? Mama pale nyumbani, sisi viongozi hapo kanisani na wengine hata wachungaji, tumeona watoto ni kama vile fujo fulani hivi, ni kama usumbufu fulani hivi. Lakini nataka nikwambie, kama kuna wakati mzuri, kama kuna mahali pa kuwekeza nguvu kuliko kawaida, ni kwa watoto. Mahali ambapo ikiwa tutawekeza vizuri kwa hawa watoto hawa ambao Farao anawang'ang'ania abakiziwe huku ili aendelee kuweka vitu vyake. Nataka nikwambie, tukiwekeza vizuri kwa hawa watoto ambao sisi wakati utakuja tutakuwa hatupo, hao ndio watakaolisimamia kanisa leo, kesho. Na ngoja nikwambie, Muda tu umenikatalia, maana umeme unafanyeje fanyeje, lakini nilitaka niite hapa vijana. Hebu niombe vijana wote tulioko tusimame. Nataka tu tuone kitu fulani. Vijana wote tusimame. Kijana simama. Wewe umekaa ni mzee sasa. Simama kijana. Kijana, vijana tu ndio nisimame. Bibi weka. Vijana. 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 Simame, msimame vijana. Simama vijana. Mnaona vijana? Mmegundua? Vijana si wengi kuliko sisi wengine. Jamani, naomba vijana mkae. Niwaambie kitu. Hawa vijana wote hawa waliosimama hapa, kama matokeo ya sisi wazazi na sisi kanisa kuwa kukubali hoja za Farao, jinsi shetani anavyofanya pia kimkakati, jinsi ambavyo tumekubali kuwaacha vijana wetu, watoto wetu nyuma. Nataka nikwambie, kanisa leo asilimia karibia 90 ni vijana. Lakini nataka nikwambie, hata saa hizi nikisema hawa vijana niwakusanye hapa saa hizi hapa niwalete hapa mbele hapa sasa hivi, alafu niwaulize, nataka mnipatie jibu hapa vijana. Hivi kwa nini ninyi leo ni Waadventista wa Sabato? Utasikia vituko. Utasikia nini? Vituko. Yaani ni weupe kabisa vijana wetu, weupe, weupe kabisa. Hakuna neno la Mungu ndani yao. Hakuna neno la Mungu ndani yao. Hatujawekeza kwa watoto. Na shetani anashangilia namna hii. Anashangilia namna hii, anashangilia namna hii, anashangilia. Piga picha tu pale kwako. Umewekeza kiasi gani kwa watoto wako? Na sasa watoto vijana kama hivyo wamefika hivi, ndio sasa utasikia watoto wa siku hizi. Watoto wa siku hizi. Umewekeza kwa watoto kwa kiasi gani? Tangu mwaka 0 mpaka hapo 12 hapo umetumia jitihada zako za kiasi gani kuwapatia Mungu maishani mwao? Mama Yokebedi, Musa hata anakuwa mtu mzima anasema anakataa kuitwa mwana wa binti Farao, anasema ni afadhali niteseke na watu wa Mungu, mwisho wa siku niwe na nafasi ya kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Umewekeza kiasi gani kwa watoto wako? Umeachia house gani? Hata shule tu tunazopeleka watoto. Nilienda kwa mshiriki wangu nikiwa nachunga mtaani siku moja, katoto kanaambiwa omba, kanapiga namna hii. Naambia anasoma wapi huyu? Ah, ile shule hapo ya Wakatoliki pale. Akasema Wewe unaona kawaida tu, unaangalia kwamba Kiingereza, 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 lakini wenzio wanaweka vitu, wanakuwekea. Ni sawa na memory iliyo wazi, alafu umempatia mtu akuwekee vitu anavyovitaka yeye. Ni sawa na hatupaswi kuacha nyuma, tumwachie shetani. Huu ulimwengu huu umejaa kila aina ya uchafu, lakini sisi tunaona kama kawaida tu hivi, na watoto wetu wanapitia uzoefu mgumu sana, sio nyumbani, sio kanisani. Punga mkono kama unanielewa. Sasa sikiliza, pale nyumbani kwako chukua hatua.
Wenzetu wa Ebrania niliwaambia hapa, nadhani au ni darasa langu la wazee hapa, niliwaambia kwa Waebrania ilikuwa hivi: kila mzazi ambaye amejaliwa kupata watoto, ilikuwa ni lazima kila mtoto wa mtu wa Kiebrania awe ameweka hapa vitabu vyote vya Nabii Musa, tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha tano cha Musa kinaitwaje? Tuvitaje sasa. Mwanzo. Hivyo vyote kila mtoto anapofikisha miaka 12 vinapaswa viwe viko hapa vitabu vyote vitano vya Nabii Musa. Na ndio kitu ambayo wamekopi wenzetu Waislamu. So unasikia wewe una juzuu ngapi? Walikopi kwa Wayahudi, kwa Waebrania. Ilikuwa ni lazima. Na mzazi ambaye mtoto wako hana vitabu vya Nabii Musa hapa, yani ndio, yani watu wote wanakushangaa sasa, hii ni dunia gani hii? Yani wote wanakushangaa wewe. Watoto wako umewekeza nini huko? Farao anawataka aachiwe. Nataka nikwambie hata shetani ndicho anachokifanya, anawataka hao. Sisi tunapita hawa wachache, hata sisi tuko hivyo hivyo kidogo, sawa, tuna kanafuu fulani, tunaenda kutoka sasa. Hawa wanaobaki ambao ndio watoto wetu watalisimamiaje hili kanisa? Okay. Musa anasema hatuachi mtoto. Bwana asifiwe. Tunakwenda na watoto wetu. Sasa niwaulize nyie hapa, tunasema makambi mtaa wa Kiteto 2024. Hivi kweli tunakwenda nao watoto? Tunakwenda nao hivi jinsi tunavyo uje kanisani, ile kipaumbele kile tunakwenda nao pale nyumbani, jinsi ulivyowaacha vile unakwenda nao. Tunahitaji kutengeneza. Bwana asifiwe. Tunahitaji kutengeneza. Lakini ngoja nikwambie kitu. Musa aliposema hayo, huyu jamaa anasema mwende mniachie watoto. Musa akasema no, hatuachi mtoto, tunakwenda nao, tunakwenda na wazee, tunakwenda na mabinti zetu, hata kondoo zetu na ng'ombe zetu tunakwenda nazo, maana inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mwisho wa siku huyu jamaa hakuelewa somo. Mungu akamwambia Musa, inua fimbo yako, inua fimbo yako juu. Bwana asifiwe. Kama matokeo yake Mwenyezi Mungu akaleta upepo. Upepo ule ukaja na nzige, nzige wengi wabaya mno, hujawahi kuwaona na hautawaona. Biblia inasema. Bwana asifiwe. Wataifunika nchi, yani huoni mchanga hapo Mang'ala, huoni mchanga, ni nzige, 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 nzige. Unaweza ukadhania ni maua, na watashughulikia mimea yote iliyosalia kwa pigo lile la mvua ya mawe na radi na hivi, nzige pote, nzige. Sasa pigo hili ambalo nilikwambia Mwenyezi Mungu mapigo yote yalikuwa ya kimkakati, hili lilikuwa ni shambulio dhidi ya Mungu Seti, Mungu wa Kimisri aliyekuwa anaitwa Seti. Seti. Mungu Seti alikuwa ni mungu wa dhoruba na machafuko. Huyo alikuwa ni mungu wa dhoruba na machafuko. Yeye wakati ule wa Misri ya kale ndiye aliyekuwa mlinzi wa anga. Yeye ndiye ambaye alikuwa na control hata pepo hizi. Lakini yeye huyu Huyu Seti rafiki, ulieleza habari ya Mungu Osiris. Huyu jamaa ndio alikuwa kaka yake sasa na Osiris. Alikuwa anaitwa Mungu Seti. Na ndiye alikuja akamuua tena Osiris. Huyu Mungu Seti akamuua na akamkatakata vipande 14 na kuvisambaza Misri yote akivizungusha. Seti. Sasa shambulio la nzige, Mwenyezi Mungu anamshambulia huyu Mungu tegemewa na Wamisri. Anasema ataleta upepo na nzige. Akasema haya, ninatoa tangazo, huyo Mungu Seti azuie upepo wa nzige nao ulete. Hakuweza. Nzige wakaja wakashambulia na kushambulia, wakashambulia na kushambulia, hali ikawa sio hali. Mwisho wa siku Farao akawaita Musa tena na Haruni, akawaambia, nimekosa mimi, mnisamehe, nimekosa hata mbele za Mungu wenu. Nimekosa hata mbele za nani? Za Mungu wenu. Mnisamehe, niombeeni kwa Mungu wenu. Wakaenda wakaomba. Nzige wote, Mungu akaleta upepo tena. Upepo wote ukawatoa wale nzige waenda. Jamaa akasema, sikiliza, hatoki mtu hapa. Lakini baadaye akasema, sasa sikilizeni. Baada ya muda kaambiwa kutangazwa hili tangazo halikutolewa. Tangazo halikufanya nini? Halikutolewa. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako. Giza. Pigo la nini? La giza. Pigo la giza lilipopigwa, tayari Farao alikuwa hajakubali kabisa kuwaruhusu Israeli waende. Pigo la giza hili lilipopigwa, yani kama hapa na kwa Shedula hapa kwa wachungaji hapa hatuonani, giza zito, giza zito. Unajua kuna giza ambalo unaweza ukaona hapo hata kivuli, unajua huyu ni mtu anatembea, yani hata hiyo huoni. Ni giza zito ambalo halikuwa tu giza giza, ni giza la kimkakati dhidi, lilikuwa ni shambulio dhidi ya Mungu Ra. Huyu Mungu Ra alikuwa ni Mungu wa jua, Mungu jua. Eti mwanga wa jua ulikuwa unawezeshwa na huyu Mungu Lamu, alikuwa anaitwa Lamoni Ra. Huyu Lamoni Ra, Mungu wa jua, ambaye ndiye eti controller wa mwanga wa jua. Mungu akasema, ngoja nikuonyeshe ya kwamba mimi ndiye ninayetawala hata hilo jua. Haleluya! Giza zito zito kiasi kwamba hapa na hapa mzee hawaonani. Watu walienda kwa kupapasa papasa, kwa kupapasa papasa, haoni, giza. Farao akasema, kitu hii ngumu hii. Ni nini hiki? Ni nini hiki? Giza zito. Mungu Ra ambaye eti ndiye anayewezesha mwanga wa jua hakuweza kuleta mwanga siku hizi tatu, siku tatu, kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema, na ijulikane yeye ndiye Bwana. Haleluya! Na ijulikane ya kwamba yeye Ndiye nani? Bwana. Siku tatu, siku tatu, hakuna kuonana hivi kwa karibu hivi, ni giza. Na Biblia inasema hakuna aliyetoka mahali alipokuwapo. Giza, giza. Mungu Ra hakuweza kuzuia hilo giza. Na utamuona Farao pia akiwaambia Musa, sasa mfanye kitu kimoja. Mmekataa kuacha watoto, mmekataa kuacha watoto, basi nendeni ninyi watu wazima na watoto wenu, lakini niachieni mifugo, mifugo iacheni, acheni mifugo yenu ibaki, nendeni na nini na watoto wenu mkampe Mungu ibada. Umesikia hiyo kitu? Umeona hapo kwenye maandiko? Awamu ya kwanza amezuia watoto. Musa akasema tunakwenda nao. Awamu ya pili anasema basi acheni nini makundi yenu ya ng'ombe na nini na vyote hivi mviache, mwende nyie mkampe Mungu ibada na hao watoto. Hiyo ni compromisation nyingine. Compromisation. Nikisema compromisation mnanielewa? Yaani ni kufanya mapatano katika neno la Mungu. Mungu akisema ni hivi, ni hivi. Hatupaswi kufanya compromisation kwa neno la Mungu hata kidogo. Na ndio nataka niwaambie, sisi ndio tunapitia uzoefu sana leo. Sasa mama baba ni kweli ninajua umesema we ni msabato msabato utakuja kazini mpaka saa 4, saa 5 utakwenda huko kwenye sabato yako, hamna shida. Unasemaje? Asante baba, asante mama. Unakwenda mpaka saa 4, saa 5 unafanya nini? Compromisation. Musa alipoambiwa acha watoto alisema haiwezekani. Alipoambiwa acha mifugo, nendeni nyie mtuachie mifugo, anasema tunakwenda na mifugo yetu, na habari ni hii, haubaki hata ukwato mmoja. Maana huko tunakokwenda kumtumikia Bwana hatujui ya kwamba atataka tumtumikie na nini katika hivi vyote tulivyo navyo. Kwa hiyo tunakwenda na vitu vyetu vyote vyote vyote. Wewe kwa habari ya kazi umecompromise neno la Mungu. Kwa habari hata tu ya utunzaji wa Sabato ni hivyo hivyo. Kwa habari ya matoleo, na tena ngoja nikusogele kidogo hapo. Musa anamwambia, unajua Farao alichokuwa anakifanya ndio nilikifundisha juzi hapa Jumanne jioni nadhani. Farao unajua alichokuwa anakifanya hapo sasa, umegundua kitu? Ni hivi. Niliwaambia hapa, huwezi ukasema umeabudu pasipo sadaka. Akawataka awanyooshe, alikuwa na kimkakati hapo. Anambia sasa nendeni basi nyie, acheni hii mifugo. Sasa wasipoenda kumtolea sadaka wameabudu. Alikuwa anawanyoosha. Na Musa akasema, sikiliza, haubaki hata ukwato huu, tunakwenda na makundi yetu na mifugo yetu. Haleluya. Nikawapa kisa cha yule mwanamke baada ya kusomwa kile kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na ule wa pili. Na anamwambia shemasi sasa afanye nini? Mbebe, amnyanyue, ampeleke hapo mbele. Maana yake anajitoa kabisa, anasema hii ndio ibada yenye nini? Yenye maana. Nikamwambia hata katika uelewa wake aliyouelewa, Lakini alielewa ni kujitoa kikamilifu kabisa na vyote alivyo navyo. Ndio Musa anachokisema, vile tunakwenda kumpa Mungu ibada, hatuachi chochote nyuma. Hauwezi ukasema unamwabudu Mungu pasipo sadaka. Ibada haiwezi kaitwa ibada pasipo tendo la kutoa. Hata wapagani kule wanatoa makafara, ndipo ibada zao zinakaa sawa sawa. Wewe ukija kanisani unakuja na vitu vyako vyote. Ukija kwa ibada, kazi yako inampa Mungu ibada, biashara yako ile inampa Mungu ibada, mifugo yako ile inampa Mungu ibada. Ha? Hawa wanasema hatuachi chochote nyuma. Musa na Haruni wanasema hatuachi hata ukwato haubaki, tunakwenda na vitu vyetu vyote, maana hatujui Bwana atataka tumwabudu na kipi kati ya hivi vyote tulivyo navyo. Haleluya! Kwa hiyo inaleta ufahamu huu ya kwamba vitu vyote hivi tulivyo navyo ni vya kwake, na kwa sababu tunakwenda kumwabudu tunakwenda navyo. Akitaka hiki walikuwa wako tayari kukitoa, akitaka hiki walikuwa tayari kukitoa, akitaka hiki walikuwa tayari kukitoa, maana wanakwenda kumpa ibada mwenyewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio tu nikuulize sasa hivi, wewe unayenisikiliza, kwa nini mali zako ziko huko alafu wewe unasema uko hapa? Yaani ni kama unasema, unamwambia Mungu, kama nikuja tu kwenye ibada tutakuja, ila mali tutaziacha. Strategy ile ile ya Farao, tuko pamoja. Mali tutafanya nini? Tutaziacha, ila kukuimbia hapa nani mlango ni eti mlango mmoja hapa, wapi hapa? Nguzo mbili. Bwana asifiwe. Hapa nguzo mbili hapa, sisi tutakuimbia mno, ila mali zetu tutaacha huko nyuma. Sisi watu wa Central nini, Kiteto Central, kuimba tu tutakuimbia mzee, ila mali zetu zenyewe tunakubali kuziacha huko. Kama ni kuwa wazee wa kanisa tutakuwa wazee, kama ni kuwa mashemasi tutakuwa mashemasi, tutakutumikia kwa kweli, ila mali zetu hayo mambo ni mengine, hayo mali zetu hapana. Si ndio? Unaweza ukaona hata mjengo wetu mwaka wa 10 na ngapi huu? Ni watatu. Mwaka wa pili. Na tuko hapa na walimu na manesi na mainjinia na madokta na wafugaji na wafanya biashara, na tuko hapa tunasema mali hizi zenyewe zibaki, ila sisi tutakuja, tutakuja, tutakuja. Sisi kuimba tutaimba, kuwa wazee tutakuwa wazee, mashemasi sisi tutakuwa wahazini, tutakuwa wahazini tu, lakini mali zetu sisi tumemkubalia jamaa zibaki huko, zibaki, zibaki, ila sisi kuja tutakuja, tutakuja, tutakuja. Hii ilikuwa ni mikakati ya Farao kuwafanya wasimpe Mungu ibada yeye anayestahili kuabudiwa. Ni mkakati wake leo pia shetani kukufanya wewe uje tu kwenye majengo haya kama matembezi. Si niliwaambia juzi hapa, kama mtu tu anayefanya nini, anayetembea matembezi. Maana ngoja niwaulize, Hivi ni nani miongoni mwetu hapa hajawahi kusikia fundisho la kumtolea Mungu zaka na sadaka? Sasa mimi hilo kwa kweli ni geni, ndio ninasikia leo. Ni nani? Swali linakuja la pili. Je, tunaleta kwa uaminifu? Tumekubali ile hoja ya Farao, niachieni mali hizi, nyinyi nendeni, ili awakomeshe kabisa ya kwamba mwende kutembea, mkatembee, mkatembee, mkatembee. Na shetani anasema yes, yes, waimbe, waimbe, wahubiri, wafanye, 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 lakini asipewe ibada huyo ambaye anastahili kuabudiwa. Mchana wa leo nataka nikukumbushe hili na nikutie moyo. Chagua kumpa Mungu utukufu katikati ya maisha yako na vyote ulivyo navyo. Kazi yako impe utukufu, biashara yako impe utukufu, kilimo chako kimpe utukufu, mifugo yako impe utukufu, familia yako, watoto, mke, mme, wote kama familia tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa kweli ninahitaji kufanya matengenezo katika mpango mzima wa wito wa ibada kama familia, ili kweli tukisema tunakwenda na familia zetu, kweli twende na familia zetu. Ukiwa unasema namna hiyo, simama tunapokwenda kuomba. Simama, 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 simama. Leo jioni tutakuwa na program maalum sana ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Farao ni rahisi tu kukwambia nenda tu jioni, acha mali zako hizi huku, acha, nenda, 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 hizi acha. Lakini nataka nikutie moyo, njoo na sadaka inayoonyesha utambuzi ya kwamba kweli Mungu ndiye muumbaji na mmilikaji wa vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani, vikiwemo na hivyo ambavyo tu ameviweka kwako uvisimamie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba, nimuite Mchungaji Adolf uje. Uje uombe. Uje uombe. Na baada ya ombi hili, niliomba bahasha zipelekwe kwa watoto, zilipelekwa tayari. Yeah. Masaa ya jioni tutakuwa na maombi maalum sana kwa makundi. Tutachukua makundi ya wafanyabiashara, makundi ya watumishi walioajiliwa na hata wale walioajiliwa serikalini na hata katika taasisi binafsi. Tutakuwa na wastaafu ikiwa wakiwepo, tutakuwa nikiomba nao wakati wa programu ya sadaka. Lakini wanafunzi pia tutawaombea na sadaka zao. Tutaomba pia kwa ajili ya makundi yote yote, na hata watoto wetu na sadaka zao tutawaombea. Tutaomba kwa ajili ya mafundi ikiwa tunao hapa. Tutaomba kwa ajili hata ya wataalamu mbalimbali walioko hapa, tutaomba kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njoo masaa hayo ya mchana, na wazee niliwaahidi tutawaombea jioni. Itabidi nifanye kesho ninyi pamoja na vijana wetu kesho jioni tuwe na hiyo program maalum ya maombi Na baadaye tutajipanga vizuri na wachungaji wangu hawa, tuone namna gani tutakavyokwenda na makundi yote hayo. Mungu atubariki.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa jinsi ambavyo unazidi kujiinua katika mikutano hii. Asante kwa sababu mnaendelea kumfunulia mchungaji sawasawa na mapenzi yako. Mchana wa leo tena tumesikia sauti yako ikituhitaji tukuabudu na vyote tulivyo navyo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kama Israeli walivyokuwa safarini, walitambua ya kwamba wao ni wapitaji. Vyote ulivyokuwa umewapatia ni kwa ajili ya kuimarisha uhusiano wao na wewe. Katukumbushe mchana wa leo ya kwamba fedha ulizotupatia, mashamba uliotupatia, mifugo uliotupatia na majumba uliotupatia ili kuendeleza kuimarisha ufalme wako mahali hapa Kiteto. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Ugumu uliowafanya Farao asiwaruhusu watu wakamwabudu ni kwa sababu alikuwa na miungu aliyokuwa akiitegemea. Mchana wa leo kazungumze nasi tena. Huenda iko miungu tunayoitegemea sisi wala hatufahamu, ikashindwe kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Katulete tena mchana tukasikie mausia kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.